Ikisalia miezi miwili hivi kabla ya kesi ya jinai dhidi ya Rais mteule Uhuru Kenyatta kuanza katika mahakama ya ICC, swala la mashahidi kujiondoa kwenye kesi hiyo lingali linakithiri. Kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda akilazimika kutupilia mbali ushahidi uliokuwa umetolewa na mashahidi 12 ambao hadi sasa wameelezea nia yao ya kutoendelea kuhusishwa na kesi hiyo. Sasa Bensouda anathibitisha kuwa mwishoni mwa mwaka uliopita mashahidi wa pili, 9 na 10 walielezea nia yao ya kutoshirikishwa katika kesi dhidi ya Kenyatta.
The scale of witness interference that my office has seen in Kenya has been unprecedented.
Japo wadadisi wanasema kuwa swala hili linalemaza kesi dhidi ya washtakiwa, Bensouda anasisitiza kuwa ushahidi uliokuwa utolewe na mashahidi waliojiondoa bado unaweza kutolewa na mashahidi waliosalia.
The evidence that we have against Mr. Kenyatta is against Mr. Kenyatta is much more than we had against Mr. Muthaura. And this is what we will present before the judges.
This is not now a case upon which the facts underlying the charges as found by the pre-trial chamber still exist.
Bensouda alilazimika kufutilia mbali baadhi ya ushahidi kutokana na mashahidi kukiri kushurutishwa kutoa ushahidi wa uongo na kuwa ushahidi mwingine ulikuwa ukikinzana. Bensouda anasisitiza kuwa uadilifu wa mashahidi ni muhimu kwa haki kutendeka.
The challenge we face is that the intimidation and the interference goes beyond individual witnesses themselves. Unfortunately, it extends to pressures on their immediate and on their extended families, on their relatives and on their loved ones.
Sasa ambapo mashahidi 4 kati ya 12 wamejiondoa kwenye kesi hiyo, Bensouda ambaye alianza akiwa na mashahidi 30 dhidi ya Uhuru ameonya dhidi ya kujaribu kuzuia mkondo wa haki kutekelezwa.
I have a duty to follow cases that I bring before the court and to present the cases in the most credible and professional manner that I can, presenting the evidence the way that it should be presented before the judges. I will continue to do that.
Sio mashahidi katika kesi dhidi ya Uhuru pekee ambao wamejiondoa. Katika kesi dhidi ya naibu wa rais mteule William Ruto, mashahidi 5 wameshajiondoa. Awali, kiongozi wa mashtaka alikuwa na mashahidi 41 katika kesi dhidi yake Ruto. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.